Mimi naitwa Agnes Bwire, ni msaidizi mkurugenzi wa Bibeo Farm. Hii Bibeo Farm iko kule Dar es Salaam, lakini mimi nikawa nimehamia huku Dar es Salaam, Dodoma. Nilipofika hapa nikaona wenyeji wanakula uyoga, kwa hiyo nikaona nianzishe shamba la uyoga huku. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha branchi hapa Dodoma. Hili hapa ndio nimeleta mfano wa shamba la uyoga, kwa sababu watu wengi wanaogopa uyoga kwamba ni sumu. Kwa hiyo tumeleta shamba kuonyesha kwamba uyoga huu unapandwa sehemu gani. Huu unapandwa kitaalamu na shamba lake ni hili hapa ambalo ni ndani yake kuna matirio ya migomba, majani ya migomba pamoja na vimeng'enya vingine ambavyo tunaweka humo, kwa mfano sukari kidogo tu. Kwa hiyo inapokuwa wakati wa kutengeneza, tunachemsha ile migomba mpaka inachemka masaa 8. Baada ya masaa 8 mnaitoa, ikishapoa ndio tunaweka mbegu za uyoga. Na mbegu za uyoga ni hizi hapa, ni shilingi 3,000 kama mtu anazihitaji. Ukishaweka basi baada ya siku 14 kutokana na mazingira ya hali ya hewa zinaweza zikaota. Baada ya siku 14 ukaanza kuona maua, au siku 21 kutegemea na hali ya hewa. Sawa? Kwa hiyo utunzaji wake ni rahisi. Unatakiwa uwe mwangalifu. Asubuhi unamwagilia na jioni. Ukishaota huu uyoga unamwagilia asubuhi na jioni. Halafu uwe makini sana na vitu ambavyo vinaharibu kama panya. Panya wanapenda sana uyoga kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo uwe makini na nyumba yako ambayo unajengea, unalimia huu uyoga. Nyumba ina masharti ya kuwa katika mazingira mazuri masafi, alafu uhakikishe kwamba hakuna sehemu ambayo panya wanaweza kupenyeza wakaja wakakuharibia mazao yako. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya thamani ya uyoga, uyoga ni chakula, ni lishe na ni mboga mara moja. Mapishi ni kila mtu anavyofikiria kupika. Lakini katika afya ya watoto, katika afya ya watu wazima ni lishe nzuri sana. Kwa sababu hiyo tumejitahidi kufanya huu uyoga tupate mnyororo wa thamani ya uyoga kwa kutengeneza, kusindika vitu mbalimbali na kutengeneza mapishi mbalimbali kutokana na uyoga. Kwa mfano hapa tunazo keki za uyoga. Watoto wanapenda keki, lakini ukiwa umeweka na lishe ya uyoga inakuwa nzuri. Hata na hizi karanga za uyoga, kuna tambi za uyoga, alafu pia kuna uyoga mkavu ambao mtu anaweza akanunua, na huu na uyoga wa kusaga, unga wa uyoga, ambao hizi hapa zote hizi kama mtu anatumia au mtoto anakuwa na afya nzuri sana, zitamtibu, zitamkinga na maradhi. Alafu pia kuna dawa ya uyoga ambayo inatibu magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo katika kutibu magonjwa, mtu kama anataka atakuja kuangalia, atasoma na atapata maelezo mazuri namna ya kutumia hii dawa. Kwa kifupi, uyoga ni kitu kizuri sana kwa afya ya binadamu na ni rahisi kuwa na mradi huu nyumbani kwako na kuweza kumudu wewe mwenyewe, maana utakuwa nyumbani kwako na kuangalia wewe mwenyewe, na ni biashara mzuri, unauza na wewe mwenyewe unakupatia faida. Kwa hiyo karibuni watu wote, na mimi nakaa Kisasa, mnaweza mkapata hizi bidhaa zote za uyoga. Kitu kizuri ambacho ningependa kuwashauri wakina mama, wajitahidi kufuatilia kujifunza juu ya uyoga, kwa sababu ni lishe nzuri, inasaidia familia kujikinga na maradhi, inasaidia kuboresha afya za familia. Sio kila wakati ni hospitali. Na hapo hapo tayari ni biashara nzuri ambayo inafaa muda wote.